Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea kupeana faida mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie faida hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah leo nitakupa faida hii, inshallah nenda kaifanyie kazi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Kuna watu wanaumwa na maradhi ya macho. Inawezekana kama maradhi yake ya macho yana ukungu macho yake, inawezekana kama macho yake haoni vizuri au ana vitoto katika macho. Sasa ikiwa na tatizo la macho yako kwamba yana ukungu au macho yako hayaoni vizuri au macho yako yanauma, sasa na ushatumia dawa nyingi sana lakini hujapona, basi inshallah tumia Qur'an al-Karim, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi tutumie sana Qur'an, kwa sababu Qur'ani ad-dawa'u, Qur'ani ni dawa, wa shifa'u, na ni ponyo Qur'an. Kwa ikiwa unasumbuliwa na tatizo la macho, basi inshallah nenda kaitumie sura hii kwa namna hivi nitakavyokuelekeza, inshallah utapona maradhi yako ya macho. Tayeb, anasema qira'atuha suratul munafiqun tuzilu ramadi wadamamilu wal auja'i. Maradhi aina tatu haya yanatibika kupitia Suratul Munafiqun. Asema qira'atuha, ukiisoma hii sura hii Almunafiqun, basi tuzilu ramadi, inaondosha maradhi ya ramadi. Ramadi ni maradhi ya macho. Ina maana kama unasumbuliwa na tatizo la macho, chukua maji kwenye bakuli au kwenye beseni au kwenye ndoo au kwenye jagi, kisha maji yale yasomee idha jaaka almunafiquna qalu inna mpaka mwisho. Ukisomea maji yale Suratul Munafiqun mara moja tu, kisha maji yale pale nawia uso na mengine utakuwa unakunywa ndani ya siku 7 mfululizo, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo yako ya macho yatapona. Kwa hiyo ukiyasomea maji Suratul Munafiqun kisha maji yale ukanywa, basi tuzilu ramadi, ina maji yale na sura hii inaondosha matatizo ya macho. Lakini pia wadamamil, damamil ni maradhi ambayo mtu mfano kaumwa na mguu au kaumwa na mkono, katio pio pio, sawa, atayasomea maji kisha maji yale atajipangusia ile sehemu aliyoumia, kwa uwezo wa Allah, sawa, atapona maradhi yake. Lakini pia wal aujai, na mtu mwenye maumivu ya mwili, mwili ukawa unauma sana, pengine umefanya kazi ngumu sana, umefanya kazi kubwa sana, mwili ukawa unauma sana, na wewe huwezi kutumia, na wewe huna dawa ya kutumia, inshallah khairi, chukua maji kisha maji yale yasomee idha jaaka almunafiquna mara moja, kisha utakuwa unakunywa maji yale, kwa uwezo wa Allah maumivu yako yote ya mwili yataondoka. Inshallah khairi, nenda kaitumie sura hii na Mwenyezi Mungu atakuponesha maradhi yako. Mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.